Lakini mwenendo wa Azam unasema ni mtu ambaye unaanza kumcount off hata kwenye challenge kwa namna ambavyo vitu vinakwenda. Nsajigwa, Azam wanasema jana uwanja ndio sababu ya wao kudondosha alama.
Yeah.
Ni sababu inayojitosheleza
Ano, sio sababu inajitosheleza. Ni sababu nyepesi sana. Tena za kusema ni sababu ya uongo. Ya, kwa sababu nimejaribu kufuatilia ule uwanja. Na kama nakumbuka siku moja nyuma tuliangalia pale mechi ya Mbeya City na Fountain Gate.
na Fountain.
Siku ile mvua haikunyesha. Na ni moja ya mechi ambazo mpira ulikuwa unawekwa sana chini. Unajua zile timu mbili zote zinaweka mpira chini. Fountain Gate ya Mohamed Laizer miongoni mwa timu ambazo wanaweka sana mpira chini, wanatembea kwa pasi, ni Fountain Gate. Na walienjoy kucheza kwenye pitch ya CCM Sokoine. Lakini pia Mbeya City ambaye ndo alikuwa na control ya mchezo. Tulikuwa tunacheki ile mechi namna ambavyo timu ilikuwa ina flow, ilikuwa ni kwa eneo zuri kabisa.
Yeah.
Ni pitch ile ile ya Sokoine. Na sisemi ni bora kama ilivyo labda Benjamin Mkapa au Isamuhyo, lakini kwa daraja la pitch nyingi za nje ya Dar es Salaam na kwa ambavyo Sokoine ilikuwa huko nyuma, kwa sasa ipo kwenye eneo fulani ambalo ni zuri. Jana kulikuwa na mvua ilinyesha. Lakini licha ya mvua kunyesha, ukiangalia ile pitch haikuweza kutuamisha maji na kutoa tope. Jana kwa ukiangalia jinsi wachezaji wa Azam mpira unavyotembea huoni kushinikizwa na tope wala maji. Mpira una flow vizuri sana. Kuna jana ukipita utaona kuna shambulizi moja, ukijaribu kuirudia ile mechi walitengeneza prison, ilikuwa ni shambulizi la counter attacks. Na unajua counter ni shambulizi la haraka na linahitaji uwe na maamuzi ya haraka. Kwa hiyo kwenye pitch ambayo haiko vizuri, kuna muda pia inaweza kukukwamisha, kwa sababu unaweza ukapiga pasi kwa makadirio kwamba itamfikia mtu yule, lakini ukajikuta ule mpira unapunguza kasi, iza na maji ambayo yametuama au tope. Lakini ukoona jana Prison walikuwa na flow vizuri tu, hata hao Azam pia kuna baadhi ya attempt ambazo walizifanya. Kwa pitch kwa jana haikuwa kikwazo. Kikwazo walikuwa ni wao wenyewe Azam. Na tatizo kubwa ambalo lipo, ambalo pia inawezekana isiwe tatizo, inawezekana labda Azam wao kwa sio tatizo, lakini labda kwa wadau ambao wanatamani kuona Azam inafanya vizuri, wao ndo wanahisi ni tatizo. Kipindi msimu unaanza, moja ya kitu ambacho kilizungumzwa sana ilikuwa ni issue ya mentality, kwamba inawezekana msimu wa Azam tukaiona tofauti, Azam ambayo ina njaa ya kutaka kushinda kwa sababu ya uwepo wa kocha mkubwa Afrika kwa maana Florent Ibenge.
Ibenge.
Kitu ambacho kwa Ibenge yeye kweli ni mshindani, yani Ibenge sema yote akienda anatamani kushinda.
Yeah.
Lakini mentality ya kushinda kwa wachezaji binafsi mimi naamini haiwezi kuanzia kwa kocha. Lazima itaanzia kwa wenye timu wenyewe, wanapeleka ujumbe gani kwa wachezaji.
Kwa maana ya wamiliki au?
Yes, yani si tu issue ya Ibenge aanze kubadilisha mtazamo wa wachezaji, lakini je, wamiliki wao wana mtazamo gani kuhusiana na malengo ambayo wako nayo? Kama ikitokea labda timu inapata sare, wao ni pressure gani ambayo huwa wanaipeleka kwa wachezaji, au wakati sajili zinaendelea wachezaji wanapata pressure kiasi gani? Hapo ndipo mambo huwa yanaanzia. Mimi naweza nikaamini kwamba inawezekana viongozi wa Azam hawapi pressure ya kutosha wachezaji kuanzia wanavyowasajili hata ikitokea wanafanya vibaya, kwa sababu nimefuatilia matukio kadhaa ya Azam, unakuta amedondosha alama, lakini ukiangalia sura za wachezaji huoni kama mtu huyu labda ana mashaka au matokeo yamemuumiza, huoni. Kwa mfano walitoa sare na JKT. Baada ya kutoa sare na JKT, mimi nimetoka hapa, mimi ichezwa saa 1. Nimetoka hapa, nipo njiani, nilikutana na gari lao. Wapo mle ndani watu wanacheza. Pigwa singeli mle fresh, watu wanaruka. Ile hali huwezi kuiona Simba wala Yanga. Yaani mlimwage sare afu mtoke mpo safarini mwe mna furaha. Huwezi kuona. Mfano mzuri tu ni mechi ya juzi pale Dodoma. Baada ya kumalizika, Simba katoka sare. Performance kila mtu anasifia, lakini ukiangalia wachezaji kila mtu aongee na mwenzie.
Kwa demand ya timu ni kubwa.
Wamenuna. Demand ni kubwa.
Kwa hiyo demand ya Azam naamini kwamba iwafanye wachezaji wajicommit.
Ni ndogo. Hapana, mimi sioni kabisa hicho kitu. Na ndio maana wale wachezaji hata ikitokea matokeo mabovu huoni wakinungunika. Kwa hiyo haiwezi kutosha kwa Ibenge peke yake kuweza kubadilisha hili jambo. Inahitaji kwanza wale watu wa juu wa demand vitu vikubwa. Yaani ikitokea tu ni Ibenge peke yake hawezi kupata backup, kwa sababu mchezaji kocha anaweza kaa na mheshimu, ana mawazo haya na haya, lakini wewe mkubwa kule unataka kitu gani? Yaani ikitokea mechi imefungwa, Ibenge anakuja na foka hivi hivi, alafu labda sio rais au makamu wa rais, yeye bwana anaongea kawaida tu, shughuli imeisha. Mchezaji ataishi kwamba kumbe ndo mazingira yenyewe ndo haya, hawezi kufeel. Lakini kingine pia ni hata pressure ya nje. Kuna wakati wachezaji wa Simba na Yanga huwa wanapata wasiwasi au wanaperform zaidi wakiamini kwamba ikitokea wanafanya vibaya, pressure si kwa viongozi tu, pressure itaanzia kwa mashabiki uwanjani tu pale.
Ngozi.
Kwa mfano juzi Kuna mechi moja ya Simba alitoa sare na ASEC Mimosas. Mashabiki waliandamana pale, hawataki basi litoke.
Au mechi ya Mtibwa.
Au mechi ya Mtibwa, yes, msimu huu. Yale matukio huwezi kuyaona Azam. Yale pia na nafasi yake ya kubusi morale kwa wachezaji.
Bana, tumsikie kocha Ibenge yeye ambaye anasema uwanja jana ulikuwa hauruhusu kucheza mpira kabisa. Ingawa Nsajigwa anasema hiyo sababu umesema ya uongo.
Univyoona mimi ni uongo.
Nsajigwa anasema kusema uwanja ulikuwa uruhusu kucheza ni uongo. Sasa wewe chagua, muamini Nsajigwa au muamini mtaalamu Florent Ibenge?
Asiniamini mimi, akaangalie mwenyewe.
Ibenge naye huyu hapa.
Difficult, you see, it was difficult to play in this kind of pitch. So we come here, we go out without losing. It's difficult to play when you play in this kind of field. You don't play football. You play kick. You just kick the ball. And okay, we don't complain. It's also the championship. We have to play here, so we play here. We take 1 point, so we go back.
Bana, kocha Ibenge anasema kwa aina ya uwanja kama ule huwezi kucheza mpira, unachokifanya ni kupiga tu mpira, yani kick the ball tutembee, lakini sio kuubonda. Sasa huu uwanja wa Sokoine ndio mwanzo tulikuwa tumeugusa. Azam yeye kachambua, Yanga pia baada ya mechi yake na Mbeya City pia alichambua. Afu Yanga anaenda tena pale, Singida naye pia anaenda pale, anaenda tena. Michezo mitatu inayofuata kwenye uwanja wa Sokoine, kuna mechi kati ya Singida Black Stars dhidi ya Tanzania Prisons, kuna mechi ya Singida Black Stars na Mbeya City, kuna mechi ya Yanga na Tanzania Prisons. Uwanja Azam wamelalamikia. Sisi ambao hatupo Mbeya, tukiangalia kwenye kideo, pichi imenyooka ukiitazama,
Haina changamoto.
Na mpira unatembea.
Haina mbambamba.
lakini upande wa wataalam kama kocha Ibenge anakwambia uwanja haustahili kucheza mpira, labda ukiamua kucheza koma kumwanya kama ambavyo asili ya wanambea ilivyo.
Mambo wanabutoa tu.
Unajua koma kumwanya
Tuna timu ngapi hapa ligi kuu?
16.
16.
Kwenye timu 16 ni viwanja vingapi ambavyo unaweza kusema kwamba Ibenge anahitaji atumie mpira anaotaka yeye?
Sasa Ibenge kama kalalamika Mbeya, maana yake Dodoma atoboi.
Alianzia mwanzo kulalamika.
Maana Mwanza pia, Mwanza
Walianza mwanzo alalamika.
Amelalamika.
ile CCM Kirumba
Na ya 2-2 na
Sio Kirumba.
imelalamikiwa.
Pamba kalalamika pitch.
Kalalamika pichi.
Akienda Dodoma tarehe ngapi?
Atalalamika.
11.
Dodoma na ndo mechi inayofuata ya ligi.
Tarehe 11 atalalamika pia.
Azam anaenda Dodoma. Tena Dodoma pakinyesha mvua ndo tope. Yaani bora jana Mbeya tope alikuwepo.
Hamna tope pale.
Dodoma ni tope kabisa.
Na safari ya Tanga.
Ana safari ya Mkwakwani. Mkwakwani
Na safari ya Arusha.
ya anacheza Sheikh Amri Abeid au kule nani?
Arusha. Amrabedi. Wapi Black Rhino?
Wamegawana wale TRA na Fountain.
TRA anacheza
Anacheza kule Black Rhino, alafu Fountain yuko mjini.
Black Line. Yuko town pale. Kwa hiyo Ibenge ataimba sana viwanja.
Kwa hivyo vyote hivyo vifungie. Vyote vifungie. Basi tuchague tu ligi ichezwe da.
Kwani Ibenge alivyokuwa anafundisha si vita Kongo, viwanja vikoje kwani ligi ya Kongo yote?
Chague tu ligi ichezwe da.
Viwanja vya Kongo kuna vingine hata nyasi hamna maeneo.
Na ndio maana najiuliza Ibenge ndio huko Morocco au Misri?
Mimi nafikiri Azam wakubaliane na mazingira ambayo yaliyopo. Yaani hizi nyakati ngumu za kukutana katika mazingira ya viwanja nini, lazima una kikosi ambacho kipo tayari. Mimi jana kwanza kumuona Ngita ambaye ana almost goli 4 ligi kuu yupo bench na hakumtumia.
Kuanzia benchi.
Una Nado ambaye ana goli 5 kunako ligi kuu yuko bench, hujamtumia.
Ratiba ngumu
Unaelewa issue ya rotation, labda tarehe 11 una game, tarehe 15 na Yanga, labda unaepusha injury. Lakini hao wenzio ambao wanapambana kwa ajili ya ubingwa, mchezaji yuko fit, lazima yupo uwanjani.
ambaye nayo yes.
Jana au Yanga wanacheza dhidi ya Singida, Pacome angekuwa fit ungemwona uwanjani.
Mahitaji.
Dube kuelekea Kariakoo Derby kulikuwa kuna tetesi za injury na tulimuona kwenye mechi kadhaa nje za nyuma akawa anaonekana ni mtu ambaye hakuweza kumaliza. Lakini Yanga kwa kuwa yule mtu yuko fit wanamtumia Depo, sawa, wamemweka benchi. Lakini katika watu ambao wana wastani mzuri wa magoli kwenye safu ya ushambuliaji wanaweka benchi kipindi ambacho namkosa Faisal ambaye ana red card. Kwangu mimi naamini kwamba haikuwa sawa.
Kwa hiyo timu yenyewe
Zidane Sereri ikapata nafasi na Zidane, yani kesi yake sijui tufanyaje yani. Sijui yani nashindwa hata kumtetea. Yani kifupi nashindwa hata kumtetea. Yani ni mchezaji fulani ambaye haoneshi ile njaa, haoneshi ukubwa mentality yake. Yani like bado yuko Dodoma Jiji unajua.
bado ipo Dodoma.
Yani unajua ukishaingia Azam lazima uwaze kwamba hii ni timu ambayo inahitaji kupambana kwa ajili ya mambo makubwa sana. Na ndio maana sasa hizi tunamzungumzia Azam.
Asante Nsajigwa hapa anazungumza, inawezekana pushing factor haipo kwamba Kwa nini nicheze mazingira, yani kwa nini niwe tofauti na nilivyokuwa Dodoma?
Unajua before sija
Sasa hivi nafikiri labda Zidane Sereri labda eneo pekee la kumpushi labda ni mapambano ya namba. Kwamba kuwa na namba ya uhakika.
mimi,
Kwamba bwana inabidi nipambane ili niwe sehemu ya kikosi cha kwanza regular.
Kikosi cha kwanza, yeah.
kwani hiyo issue lazima iwe ya viongozi ama pia mchezaji mwenyewe utaelewa?
Ndio maana tunasema kwenye eneo la Zidane, eneo la kwanza ambalo tutamdai ni yeye kupambana kwa kwenye kikosi cha kwanza.
Kikosi cha kwanza, yeah.
Alafu kuna ile pushing factor ya team kwamba bwana ndio mambo ya Zechenko alisema wanangu nimeenda Arsenal pale nawaambia kuhusu ubingwa waamini.
Mimi nawaelewa.
Kwa hiyo kuna ile kwamba timu nzima mnakuwa mnasema bwana ubingwa ubingwa ubingwa. Kwa hiyo kila anayevaa jezi anajua kinachotafutwa ni alama tatu.
Yeah.
Mimi nawaelewa.
Sababu Azam sare ya pili wanaichukua kwenye michezo hii mfululizo.
Kama mfululizo. Na hii ni mara ya pili pia huu msimu. Maana washaifanya pia nyuma. Umeona? Mechi zile za Namungo kama nakumbuka vizuri kwa na JKT pia.
Yeah, mechi ya JKT.
Na by takwimu jana ni mechi ya 6 Azam anapata katika mechi 12.
Katika mechi 12.
Kwa hiyo kashinda 6.
Na kwenye takwimu hapo hapo kwa kuongezea, kudraw mechi 6 kwa misimu hii miwili mfululizo.
Yeah.
Kwenye mechi 30 za msimu, Azam ndo ana wastani wa kudraw mechi 6. Msimu uliopita 24 25 Azam alidraw mechi 6 msimu mzima.
Sasa hizi 6 anazo.
Msimu wa 20
Hata mzunguko wa kwanza hujaisha.
Mechi 12 tu.
23 23 24 Azam kadraw mechi 6. Maana msimu jana akapoteza mechi 5. Msimu juzi kadraw mechi 6 akapoteza 3. Msimu wa nyuma pale kidogo ndo zilipanda kudraw mechi 7. Umeelewa? Kwa hiyo huu kwenye hii misimu miwili mfululizo, yani msimu mzima ana draw mechi 6. Lakini sasa hizi kwenye mechi almost 12 tayari amesha draw mechi 6. So wastani mzuri.
Msimu huu zitafika 10 sasa.
Umeelewa?
Kwa hiyo Ibenge anaweza
Kitu pekee labda ambacho kimeboreshwa ni kwenye engo kuto kupoteza. Sasa sijajua hii unbeaten itaenda hivi hivi mpaka mwishoni mwa msimu au itakuwaje.
msimu.
Lakini kwenye engo ya kudraw, yani mechi za msimu mzima yeye tayari sasa hizi ashamaliza. Kwa hiyo sio wastani mzuri kwa mtu ambaye ana sifa kwenda kuwa bingwa.
Bana, Azam FC na Yanga ndio timu pekee ambazo hazijafungwa ligi kuu, unbeaten.
Unbeaten. Tarehe 15 atafunga mmoja.
Tarehe 15 wanakutana
Na Yanga hii ni ya unbeaten ya ngapi? Ligi kuu Yanga ni unbeaten ya 35
kwa ujumla.
kwa ujumla.
Mechi ya mwisho alifungwa na Tabora Azam.
Mara mwisho 2024.
Baada ya Azam nafikiri afuata Tabora.
Alifungwa na Tabora.
Na Tabora mechi ya mwisho alifungwa na Tabora.
Novemba 2024.
Novemba 2024.
Anatafuta mwaka wa pili.
Mpaka leo Yanga hajafungwa. Kapoteana sana.
Sare.
Sare.
Ni sare.